Ni aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula
Okay.
ameweza kuposti kitambulisho
Sawa sawa.
ambacho kinaonyesha sasa chuo ambacho anakisomea.
Sawa sawa. ID kama ID.
ID kama ID, kitambulisho cha chuo ambacho anakisomea.
Okay. Sawa sawa.
Sasa hii ni nini? Hii ni lugha gani?
Ni wapi?
Hii ni Kituruki eti?
Hicho labda nini?
Kituruki.
Kituruki. Kituruki kwani wanaongea basi sio wanaongea
Sio hata hii university ambavyo waniandika wenyewe.
universities. Itakuwa labda mchanganyiko sio Kifaransa hata hicho. Na hata sijui la.
Hii sio Kifaransa ndio. Wewe hujui hata Kifaransa.
Sijui international language ya Turkey by the way, lakini ni wanaongea Kiingereza na sasa sijajua na kitu gani, labda na Kireno huwezi jua.
Ni Kituruki.
Kwa hiyo usitu yeah.
Kireno, Kireno tena.
Si unajua yani manake haya, yani hii mataifa yako hivi waliokutawala ni wakina nani ndio wanakuwa pale lugha yao ilitembea. Kwa hiyo sijui walitawaliwa na kina nani au wenyewe pia walikuwa na nguvu. Kwa hiyo inabidi kuingia ucheze na Google angalie international language za Turkey ni zipi.
Hapa Google wanasema international language au official language ya Turkey ni Turkish.
Okay. Turkish.
Kitakei, si mimi nimekwambia. Wewe unasema Kireno.
Okay, inawezekana yani mimi nilikuwa sema kwamba huenda inaweza kuwa ni kitu fulani kwa sababu
Hata Kireno mwanangu tena wapi na wapi.
sasa mbona umeshangaa nini yani? Kwa sababu kwa mfano Zimbabwe sawa, kwa mfano Zimbabwe yani vitu ambavyo nilikuwa naongea sababu ni vinawezekana kwa sababu mfano tukiwa watu kusini kule wanaongea Kireno Zimbabwe kwa mfano nani Msumbiji na sio Kiingereza sawa.
Nimeshangaa kwa sababu wewe umejitungia kitu ambacho hakipo. Sasa Takei. Sasa Takei.
Yani umeshangaa nini kwanza?
Kwa sababu wewe umejitungia kitu ambacho hakipo.
Yani ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu kuna mimi nafuatia mataifa mengi sana na huwa yani mataifa mengi sana unaona wanaongea, unakuta wanaongea, kuna taifa unakuta inaongea Kifaransa international language umeona, lakini sio la Ufaransa.
Ukasema Takei ni wanaongea Kireno. Bwana Paula ameweza kupost hapa kitambulisho ambacho ni cha chuo, lakini watu wameweza kukikosoa vibaya mno. Sasa sielewi watu wanataka nini. Lakini kitambulisho hiki amekiposti kama ushahidi wa kwamba yeye yupo chuoni.
Okay. Kuwataka kuaminisha watu kwamba jamani hadi na ID tunayo, msiseme labda kwamba tumewadanganya, tumeongopea. Hadi ID tunayo ya chuo anasoma huyu.
Maltepe University kama ambavyo inasomeka hapo, lakini vile vile hapa naona ID number ni hii hapo, lakini vile vile kuna Soyad. Soyad maana yake hicho ni Kitakai, lakini Kiingereza tunaita ni surname, kwa Kiswahili tunasema ni jina la ukoo.
Okay.
Peter.
Peter.
Peter. Lakini vile vile kuna Adi. Adi maana yake ni jina lako wewe.
Okay.
Ni Paula.
Paula.
Kwa maana yake babu yake ndo anaitwa Peter.
Yasaga ni yule Paul Peter Tifu.
Paul Peter maana yake ni Paula. Huyu ni double P.
A triple P.
Usio triple P. Ni Paula P, ni Paula Paul Peter. Paula Paul Peter. Yuko vizuri.
Okay.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo hapo wameonyesha, lakini bado watu wanahisi ni cha kutengeneza chap mara moja, kwa sababu kuna vitu kama hivyo dakika zero unatengeneza.
So hapa hivi a Grange number au student ID number ni hapo hivi. Kuna faculties au faculty ambayo anasomea. Hey, yes. Hii inaitwa Iltezim faculty. Sasa ungeandika Kiingereza kidogo inge sound. Kuna Bloom au department. Department hapo kuna hii hapo imewekwa Hawk list vetan kwenye mabano event E E E N E N alafu mabano E N.
Then.
Inaitwa Hawk list vetan.
Okay. Hiyo labda tunaweza kujua faculty yake anayosoma ukiingiza hiyo kwa kama yenyewe unaweza kujua na anasoma faculty gani.
Hawk list vetan.
Kwa chukua maneno labda kwa Kiingereza atakuletea ni nini?
Wacha tujaribu tuone au tuendelee bwana, watasearch watu huko. Lakini hicho ni kitambulisho. Sasa watu wanasemaje? Mbona hamna nanili mwaka?
Nini?
Wa mwaka wa masomo
Mwaka wa yeye kusainiwa hapo wanaita ile wanaita
joining section.
no, sio nani, year of enrollment, yani mwaka wa yeye kusainiwa pale, kusajiliwa pale, mbona hapa haupo?
Okay. Sasa kwenye ID huwezi jua, lakini kuna labda taratibu, sio kila kitu lazima kifanane.
Labda huko kwa nyuma pia. Sasa watu tushagazoea ma idea hapa Bongo.
So unajua wengi wao wanajua mimi bana, mbona ID yangu ilikuwa inaonyesha kwamba nilijiunga sekondari mwaka fulani na nitakiwa niondoke mwaka fulani, mbona hii haina? Kwa hiyo ni utaratibu, utaratibu wa kila sehemu unatofautiana, hauwezi kuwa the same sehemu zote zinakuwa zinatofautiana. Msimsumbue mtoto wa watu, mtoto anasoma yuko chuo, kashapostia kwa darasani, kashapostia kila kitu jamani, hamtaki kuamini hadi ajiue sasa, ndio mjue kama mfaidike kwamba alikuwa chuo au hakuwa chuo.
Huyu asema kwamba hicho chuo ni cha nini kama sio Takei? Kwamba kama sio Takei, kozi ya kujifunza kuongea Kitakei, hakuna lolote hapo. Hebu tuambie hicho chuo wanafundisha nini? Maana we mwenyewe unaposti kwa sababu umetumiwa picha na sie tukuoneshe picha na video zake. Hiko chuo na hapo wamechanganyikana, eti dokta wa hivyo mbwembwe tu.
Sasa nalalamika nini?
Anasema hicho chuo
Juma Lokole katumiwa, mwenye nani katumiwa. Okay?
anasema kwamba hicho chuo chenyewe wanafundisha kuongea lugha ya Kitakei.
Ndo, yani ndo zilizo kozi zilizoko hapo.
Ndo
Mbona wale kwenye mimi mara kwanza hapa si walozesha mambo mengi, laws, mambo ya afya, mambo ya nini, mambo mengi sana, kuna fact nyingi sana pale. Kipindi kile na kipindi ndo ameenda kusoma, nadhani wasogezea taarifa hiyo. Wanasukuma vitu vingi, kuna kozi ambazo zitolewa nyingi sana pale, sio kufundisha kuongea Kitakei.
Sasa kwamba binafsi najiuliza kuna ulazima gani wa kuposti vyeti, kwani hata asiposoma wao inapungukiwa nini?
Point. Kwa sababu hata kama asipoenda, je, wewe ndugu zako wote wanasoma? Hata kama mtoto wako amesoma, je, ndugu zako wote wamesoma? Mnamwandama tu mtoto wa watu bado mdogo, mnataka tu kujua anasoma si nini ameenda. Utakuwa hata upambane hata ukoo wako wote usomeshe ndio uje anze kuongea, lakini asivyo sio unaanza kumdisi mtoto wa watu wakati mwenyewe kusoma ni changamoto. Uja watoto wako nani ndugu zako wote sio kama wamesoma. Paula tu kutokusoma kidogo kuonekana si anakula ada kelele.
Sasa kwamba mbona hapo kakonda sana, kitambulisho kama cha mwaka 2015.
Fuck, yani sababu ni nyingi sana, ni watu wanakuja kila mtu na sababu yake. Kwa hapo kuonekana kwenye kitambulisho hichi cha zamani cha ulevu hiki.